Ndugu yangu, karibu sana katika Gallery TV Tanzania kwa mara nyingine.
Asante, asante, asante.
Tunakujua kwamba wewe ni msanii mzuri kabisa. Kwanza kabisa tunashukuru sana kwa kupatikana kwa nafasi hii kama msanii mwenye taaluma kubwa na ni msanii maarufu tukisema hivyo kabisa.
Hilo halipingwi.
Nina pia ni mshabiki wa klabu ya Yanga na leo kweli tunakuona katika uzi wako.
Uhakika.
Kwanza kabisa tunaweza kuuliza maswali kidogo au kadhalika tu ambao unaweza ukatuambia kuhusiana na wewe pamoja na taaluma yako ya usanii pamoja na mapenzi yako ya dhati kuhusiana na timu yako. Bila kupoteza muda, labda nikiweza kuuliza maswali machache kuhusu mchango pia wa sanaa yako katika kuimarisha umahiri wa klabu ya Yanga. Kwa kwanza unaweza ukaanza na majina yako, kazi yako, masomo yako ulipoishia hivyo. Kwa hiyo unaweza kutuambia. Karibu sana.
Asante, asante. Kwa majina naitwa Method Saidi Ngwembano.
Angalia kamera.
Kwa niangalia kamera. Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Method Saidi Ngwembano. Ni mkazi wa Kilwa. Ila kwa sasa tupo tu kwenye mambo ya kutafuta hapa Dodoma. Kwenye level ya elimu mi na degree moja ya education, Bachelor of Education in Science. Kwa hiyo nipo vizuri.
Bwana, umetuambia kwamba wewe ni umesoma mpaka degree. Hongera sana.
Asante, asante, asante sana.
Kwa kwanza sasa na interview yetu ya leo, unaonaje kwanza siku ya leo? Leo ni tarehe ngapi?
Ise leo ni tarehe 12, siku ambayo ni ya wananchi kabisa, siku ya moto. Yaani kwa Tanzania hii hapa leo. Hii siku ni ya msingi, yani siku ya taifa yani.
Kwenye maono yako labda unaweza ukaona nini kwamba kitu gani leo unaona kinaenda kufanyika mchana leo na jioni ya leo kwa mechi ya Yanga pamoja na kuanzia mwanzo, yani asubuhi mpaka jioni, nini ambacho unakiona?
Kiukweli leo ni siku kubwa sana. Kiuhalisia leo ni siku kubwa sana, na kwa maono yangu ninavyoona na kwa jinsi ambavyo timu yangu ninavyoijua, leo ni siku moja kubwa sana na nategemea mambo makubwa sana. Kutakuwa na surprise nyingi za kutosha kwa wananchi. Umeona hapo, kutakuwa na siku moja ambayo ya kufurahi, ya kuenjoy kwa wananchi wote. Na mwisho kabisa kwenye mchezo wetu, na imani watatoa mchezo mzuri sana na kushinda ni lazima.
Ni sawa, amesema na kushinda ni lazima, yani ameikazia kabisa hapo. Pia tunaweza tukamuuliza brother yetu Method ambaye ndo mshabiki ndakindaki wa timu ya Yanga. Hivi Method, unakumbuka tukio gani ambalo Yanga walishawahi kuifanya na dunia ikashangaa?
Kwenye matukio mengi sana, cha kwanza kabisa Yanga, tukio kubwa ambalo nalikumbuka zaidi ni kufikia unbeaten 49 if I'm not mistaken. Unbeaten 49 ambayo ilipostiwa mpaka na La Liga kabisa. Kwa hiyo lile pale kama mwana Yanga, mimi kama mimi naona ni tukio moja kubwa sana. Na kitu kingine kama hivi kuwafunga watani mara sita consecutive, kwamba unawafunga, unawafunga, unawafunga. Kwa hiyo kwenye matukio kama hayo kiukweli kabisa mimi naona kwangu mimi ni matukio makubwa sana ambayo hayajawahi kutokea.
Ni sahihi kabisa, vizuri. Kwa hiyo kwenye tukio ambalo nalikumbuka ndo hilo hapo. Kuna lingine unaweza kuliongezea?
Yaani kwa ukubwa wa Yanga, matukio kwa kweli yapo mengi sana. Hata matukio ya Yanga Day pia yaliyopita, zile show ambazo zilizokuwa zimepangwa, matukio mbalimbali, umeona hapo namna ambavyo watu wanaingiaga kwenye uwanja. Unakumbuka Konde Boy? Konde Boy ambavyo alikuwaga ameingia pale mita kadhaa kamba ikakata. Kwa hiyo yale ni matukio makubwa sana kwangu mimi, nayakumbuka sana tu.
Sawa sawa. Pia kuna tukio juzi juzi hapa ambalo wamelifanya ambalo ni tukio la Simba Day. Unaona kuna utofauti gani kati ya Simba Day pamoja na Yanga Day?
Kiuhalisia kwenye hizi timu mbili za Kariakoo, Simba pamoja na Yanga, yani kwa kiwango kikubwa sana waga matukio yao kama yanafanana fulani hivi. Ukubwa, yani nazungumzia kwenye ukubwa. Na bahati nzuri yamekuwa matukio ambayo yanaigwa almost na timu zote hapa Tanzania. Umeona? Kwa sababu tumeona kuna timu kama Mbeya City, hii nini nani Singida Black Stars, Singida Big Stars, yani watu timu zote almost hapa Tanzania zinakuwa zimeanza kuiga huu utamaduni. Kwa hiyo matukio kama yale kwangu mimi yananipa morali kwamba inaonyesha kabisa kwamba mpira wetu Mpaka sasa hivi una nini, unakuwa. Kwa hiyo ni matukio ambayo ni ya kupendeza, sio mabaya of course, kwa sababu kwenye yale matukio kama yale tunaona kwenye hii wiki mzima watu wana participate kwenye kufanya usafi kwenye mahospitali, wanatoa michango mbalimbali kwa wanajamii ambao hawajiwezi, umeona hapo, wanachangia damu mahospitalini. Kwa hiyo ni matukio mazuri kwangu mimi, nayapenda yaendelee. Pia hata matukio kama ya Simba ile juzi bado ni tukio moja kubwa sana. Kwa hiyo tunafanana fanana kwenye viwango, japokuwa Wananchi Day inakuwaga ni ya nchi na ya Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa zaidi.
Aha, tunashukuru sana kwa kutuambia hivyo. Labda tukuulize swali lingine kwamba kwa sasa hivi sasa wewe Yanga unashabikia kwa kiwango gani? Level ya wewe unayotumia kama kuishabikia Yanga, je, kwa kiwango gani unaishabikia Yanga?
Kwa kweli mimi Yanga naishabikia kwenye kiwango ambacho labda naweza nikasema hakielezeki kwa kweli. Yaani Yanga mimi naipenda sana, yaani naipenda kupita kiwango. Kwa hiyo kiwango ambacho mimi naikubali timu yangu ya Yanga ni kwa kiwango kikubwa sana, haiwezi kaelezeka. Yani kwa nikianza kuanza kusimulia ni leo, kesho, kesho kutwa tunaweza tusimalize interview, ila kiukweli kabisa mimi Yanga naipenda na naikubali sana timu yangu.
Okay. Sawa, wewe unaipenda Yanga lakini pia tunajua kwamba wewe ni msanii, umeshatuambia. Kwenye kazi zako ni vipi ambazo labda usanii umeathiriwa na ushabiki wako? Yaani ni kwa namna gani ushabiki wako wa Yanga umeathiri usanii yako?
Kwa kiwango ambacho kimeniathiri, sometime naathirikaga kwenye matukio mbalimbali. Kwa mfano utakuta hiyo siku inabidi uende location ukashuti, sawa? Alafu at the same time pia mida ile ya saa 10 umeona hapo Yanga pia kule nini kwenye game, kuna game kwa mfano inachezeka. Kwa hiyo inakuwa kama limit, yani inabidi kuna kazi ya kwenda kushuti kama msanii, alafu kuna tukio kubwa pia la wananchi kucheza. Kwa hiyo yani hapo naonaga yani inani confuse sana kwa sababu sinaikubali sana Yanga. Kuna wakati natoaga excuse ambazo yani bana mimi hapa nipo vibaya, yani sielewi kama naumwa fulani hivi, kumbe lengo tu mimi nitoroke niende kwenye nini, kwenye game ya Yanga. Kwa hiyo hapo nadhani ni athari mojawapo kubwa sana kwangu mimi.
Ushakudanganya?
Mara kibao yani meneja analijua.
Kwa kweli. Aya, kwa hiyo wewe umesema kwamba ni kuna vitu wakati mwingine muda wako unaweza ukaathirika ambao wa kuitazama Yanga. Labda utuambie pia na ni kumbukumbu gani labda ukikumbuka hapa sasa kwenye siku ya Yanga, kumbukumbu ya kisherehe ambao labda unaweza kukumbuka miaka miwili iliyopita pamoja na hii ya leo, jinsi unavyoona ambao Yanga wanaipamba kila siku tunavyoamka tunaona kabisa kwamba ni tukio gani labda ambao wewe unahisi kwamba unaikumbuka katika kichwa chako.
Mimi bwana, kwenye matukio ambayo ya Yanga ambayo nayakumbuka zaidi ni ubora wa performance ambayo wasanii ambao wanaalikwa pale wawaga wanaitoa, umeona hapo? Yaani wasanii ambao wana, yani wale ambao ni A-list kabisa, ni A class wa kwenye nchi yetu, waga wana perform kwenye zile siku za nini, za Yanga. Kwa hiyo kumbukumbu yangu mimi nakumbuka zaidi kwenye matukio mbalimbali ambayo Yanga, yani Yanga Day waga inafanyika. Kwa hiyo mimi kwa kweli kumbukumbu yangu ipo vizuri sana na matukio yote. Na afu uzuri ni kwamba kila year after year, year after year, yani kwamba kila mwaka unavyozidi kwenda mbele matukio yanazidi kuboreshwa zaidi, yanazidi kuwa bomba. Kwa hiyo kwenye jambo hilo hapo hilo inanifanya kumbukumbu yangu iwe vizuri.
Labda hapo tukuulize kwanza, unahisi ni kitu gani cha kipekee ambacho leo unakitarajia wewe kwa wanayanga?
Kwenye kitu cha kipekee ambacho nakitarajia ni ushindi mkubwa, kwa sababu kwenye Yanga Day almost kama 2 au 3 zile za mwanzoni, siku ya Yanga Day tulikuwa tunaondoka tunalia, umeona hapo? Tunaondoka tumepigwa, kwa sababu kwa mfano kama tulialika sijui wa Zambia wale, walitufunga, tukawaalika wengine wakatufunga tena mwaka mwingine. Ila uzuri ni kwamba wakitufunga tukirudi kwenye ligi tunafanya vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunafunga, tumefunga, tumefungwa, tukaanza, nadhani tulianza kutoa sare na timu kutoka sijui Rwanda, sijui Gonoa, sijui, umeona hapo. Baada ya hapo ndo tukaanza sasa kuanza kushinda 2-1, 2-0. Nadhani kwenye tukio la leo nategemea ushindi mkubwa zaidi, inawezekana zikafika 5. Na kilichowaponza kingine, kuna kwenye comment yao hawa Bandari. Wamesema wao ni bahari. Bahari, ngoja niangalie hapa. Kwenye bahari atakayepona ni yule anayejulikana, anayeweza kuogelea. Ngoja niangalie hapa kwa nani yao hapa walioiposti.
Kwenye akaunti yao ya hawa Bandari.
Waliposti.
Waliposti yani sasa kamdomo ndo kanaweza kakawaponza.
Aha, kamdomo.
Kamdomo.
Ah, sawa sawa. Wakati ukiendelea kupekua hapo, labda pia utuandalie kipande chochote ambacho unaweza kukicheza, kukiimba kwa ajili ya timu yako, kwa sababu inaonyesha kwamba unaipenda sana timu yako ya Yanga.
Sawa sawa. Hiyo imeshaenda. Yaani hiyo ni jambo dogo lazima lifanyike.
Yeah. Kwa tunaisubiri hapo.
Ehe, wamesema Yanga. Tuna jina kubwa Afrika. Bandari bahari haijali jina. Yaani hiyo wameituma, yani wameidedicate kwa Yanga kwamba Yanga ina jina kubwa, sawa eh? Ila wao sasa kama Bandari wamesema bahari haijali jina, yani haijali ukubwa wa jina la Yanga. Uangalia nani anajua kuogelea. Alafu wakaweka nani emoji ya kucheka hapa kwamba Yanga ndiyo ina jina kubwa sana Afrika, ila wao kama wao hawatajali ukubwa wa jina la Yanga, ila wao wanachojali ni kwamba baharini pale kwenye ile bandari ukitaka kupona labda uwe ni mtu ambaye anayejua kuogelea, sawa?
Kama hujui
Kama hujui wao wanakuzamisha. Means kwamba wanachukulia kama Yanga kama vile sisi hatujui, umeona hapo?
kuogelea.
Hatujui kuogelea, tutakufa, tutazamishwa. Sasa nawaambia kazi wanayo leo.
Kazi wanao sio
5.
kama za Simba.
5G, kama za Simba tu. Yani kuna possibility kubwa tukayaona yale mambo ya Yanga, kwa sababu unajua haya maneno kuna wakati yanaongeza morali kwa wachezaji na viongozi kumotivate kwamba hawa kweli wapo serious, kwa hiyo tukafanye jambo la serious.
Bwana mtazamaji wetu, sisi tunakushukuru kwa kuwa pamoja na sisi. Tunakuomba kupata mapumziko madogo, so tutarejea hivi punde. Hello Tanzania, kwa mara nyingine tena tumerejea tena na ndugu yetu hapa brother nani?
Method hapa.
Yeah, brother Method, mshabiki ndakindaki wa Yanga, timu Africa au anahitaji?
Da Young Africa.
Au sio? Oya, hii ni part 2 ya jamaa yetu hapa, kwa hiyo tunaendelea kumsikiliza, tunaendelea na interview yetu ya moja kwa moja. So karibuni sana wana gallery, karibuni sana mashabiki zetu, karibuni sana pia na wengine wote ambao mnatufuatilia kupitia channel ya Gallery TV Tanzania. Tuko pamoja. Brother, unaweza kuongea chochote ambacho unajisikia sasa hivi?
Mimi ninachosema ni kwamba watu kama kawaida tuendelee kuisupport timu yetu Yanga kama Yanga ndo machampioni wa msimu huu tena unaoanza na misimu mingine kama 7 hadi 10 inayofuata.
Sahihi kabisa. Amesema kwamba tuendelee kuisupport kwa kununua jezi kama yeye alivyonunua, ingawa haikuwa jezi. Bwana, tunaendelea na interview yetu, so tunaendelea na maswali kadhaa ambayo yaliyobakia.
Sawa sawa.
Labda tukuulize kwamba wewe katika mizunguko yako, kuna siku ulishawahi kushuhudia mechi ya Yanga ikicheza live?
Mimi nimeshawahi kushuhudia mechi ya Yanga kama mara mbili hivi. Mara ya kwanza kabisa ni mwaka juzi 2023 pale 23 24. Ile tulikuwa tumecheza na Simba ambao tulitoa sare 1-1 pale Taifa. Kwa hiyo ile pale nilikuwa shuhuda, ni mmoja wapo, nilikuwa pale pale uwanjani live. Umeona hapo? Na mara ya pili mwaka jana pale hivi walipokujaga hapo hivi Dodoma hapa Majamhuri. Nilienda pale tuliwapiga Dodoma goli kama 4 hivi.
Au sio?
Kwa hiyo mimi mmoja wapo pia nilienda pale kama shuhuda.
Kwa una uhakika kwamba umeangalia mechi nyingi za Yanga?
Mimi ni hizo hizo mbili tu. Kwani kwa sasa hivi kwa sababu sijakaa sana karibu na ambapo mechi zinachezeka mara kwa mara, nimeangalia tu hizo mbili kwanza.
Sisi tunajua kwamba wewe ni msanii wa Gallery TV Tanzania. Je, ungependa kuhusisha labda sanaa yako na ushabiki wako?
Kwa kiwango fulani ndio unahusiana kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kuna wakati ambao labda kuna game ya Yanga inaendelea, afu on spot pia kuna shooting pia inabidi nini iendelee. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kuna uhusiano, kwani kuna wakati kuna kama vile challenge ambayo naipataga kwa sababu kule kuna game ya Yanga inaendelea, umeona hapo, alafu huku inabidi niendelee kwenye kushuti, umeona hapo. Kwa hiyo ndio hivyo, kuna mambo ya bwaga yanaingiliana hapo hivi.
Kwa hiyo unahisi kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kulink kati ya sanaa yako pamoja na na mpira, sio?
Kabisa.
Bwana, tunashukuru sana. Pia tuna swali lingine hapa kwamba unahisi ni kitu gani kifanywe au kifanywe kwa ajili ya kuboresha timu yako ya Yanga kwa hapa ilipo yani?
Kwangu mimi kwenye issue ya kuboresha zaidi ili Yanga iwe vizuri zaidi, kwangu mimi ningekuwa nimepewa wasaa kabisa kuwa kama engineer au kuwa karibu na engineer nimshauri pale, ningeshauri kwamba achukue wachezaji ambao wana quality zaidi, umeona hapo? Watuletee wachezaji ambao wana quality zaidi ili mradi tuweze kuchukua CAF Champions League, umeona hapo? Kwa aina ya wachezaji wa Yanga ambao tunao, ndio wanaweza kufanikiwa kulichi paka labda quarter final au maybe hata semi final, umeona hapo? Ila kwa ajili ya kuongeza competition na ile watu kutia hofu zaidi kwetu sisi kwamba tuna uwezo mkubwa, engineer au na management yote ya Yanga walete wachezaji ambao wana quality kubwa zaidi, umeona hapo? Wakiwaleta wale pale wale, ili mradi tuna compete nao kwenye level ya kimataifa, mwisho siku tunaleta CAF Champions League hapa nyumbani Tanzania. Kitu cha pili nadhani inabidi tuwe na home ground, yani uwanja kama uwanja, yani Yanga tuwe na home ground ya kwetu kabisa. Yani ukienda Tanzania kwamba ukienda kucheza kama na Yanga means kwamba yani tuwe na uwanja wetu wenyewe binafsi ambao utakuwa unatusaidia kwenye mapato, yani mapato yale kwenye kuongeza pesa zile pale kwenye mfuko wa timu, umeona? Na mwisho wa siku yani ile kuogopa, yani kutengeneza ile attention. Kwa mfano kama wenzetu TP Mazembe pale Lubumbashi wana uwanja wao, umeona? Kama unaenda pale yani kuna hali fulani na kujenga, tunaenda uwanja wa kwao kabisa, umeona? Na kuogopa, kuna wakati tunaondoa hizi figisu ndogo ndogo kwamba unaweza kukuta labda leo Simba anacheza akafanya fanya mambo yake, unajua jamani, mambo kwenye mambo ya ushirikina wapo vizuri. Sasa lile gundu lao pengine sisi tunacheza kesho, unashangaa linahamia kule, umeona hapo. Kwa hiyo ili mradi kutengeneza ile kujiamini na kila kitu kiwe very good yani, umeona hapo. Inabidi tuwe na uwanja wetu kabisa kwamba hii da Young Africa labda ground, umeona hapo. Hapo nadhani tukifanya hayo mambo mawili inawezekana tukapata Champions League ile title trophy ikaja ya Bongo hapa kwa urahisi sana.
Yawezekana mtazamaji wetu pale anakuwa na maswali mawili kuhusiana na wewe, kuhusu kwamba unaamini katika uchawi, pia kwenye swala la uwanja. Uwanja nadhani wanajua kabisa, au wewe mwenyewe unajua, wameshatoa ahadi kwamba walitoa wiki mbili tu, ambao sasa hivi siku nyingi zimeshakata, na hisi kwa hiyo bado siku chache tu mtakuwa na uwanja wenu. Pia kwa hiyo baada ya hicho hapo, kwa hiyo mnaamini sana katika uchawi, na wewe unaamini sana kwamba Simba au timu zingine wanahisi kwamba mnahisi kwamba wataloga nyie. Je, kuna ukweli wowote katika uchawi au na wewe pia unaamini kule?
Mimi kama mimi kwanza kuhusiana na uwanja siwezi nikaamini kwamba eti kuna uwanja ambao unaweza ukakamilika ndani ya wiki mbili. Hiyo ni yani hiyo ni labda ni muujiza, sawa?
Ni yani mnapewa tu uwanja, yani eneo tu, sio kwamba mmepewa uwanja.
Okay.
Au kuona hii taarifa?
Kwenye issue ya kupewa tu maeneo tumeshapewa, kwa sababu hata Magu mwenyewe alishawahi kutoa zawadi kwa Yanga uwanja, umeona we? Pia yani marais wengi tu waga wanatoa uwanja. Sasa wanakupa uwanja plain. Na tafsiri ya uwanja sio tu uwe plain hivi, majengo yale nini kila kitu kikamilike yani. Umeona hapo ndo unasema huu kweli ni nini? Ndio uwanja. Na kwenye kuhusiana na swala la kiushirikina, ushirikina upo na sisi hapa tunatumia sana uwezo wetu binafsi ambao ni labda ni gift from God, umeona hapo? Yani kwa sababu ya wachezaji ambao wapo talented nini, sisi waga hatuamini sana kwenye mambo ya kishirikina, ila hatulogi, ila
Kwa hiyo Yanga nyie mlogi. Wanaologa ni akina nani? Kwa mara nyingine labda tunaendelea na interview yetu, so tuulize maswali mengine ambayo labda anaweza kutujibia sisi maswali. Mtazamaji pale anakuangalia Brother Method, so unaweza kutuambia labda ni kazi gani ambayo unatamani kuifanya na wana Yanga, labda na uongozi wake ambao ukashirikiana nao vizuri, ukaipiga vizuri fresh, yani kama msanii.
mimi kama msanii naweza nikafanya kazi ya kupromote Yanga kama Yanga naweza, sawa hapo. Means kwamba hata hapa nilipo kwa sababu nimevaa jezi ya Yanga, umeona hapo. Na kutangaza pia kupitia labda channels au namna nyingine mbalimbali, hiyo kazi naiweza. Kazi nyingine ambayo naweza nikaifanya pia na naweza kabisa nikatimiza hilo, nadhani ni kwenye scouting ya timu. Yani ya kusaidia, yani kumscout mchezaji, kwa sababu nishawahi kuangalia, kwa sababu mara nyingi sana mimi nawaga napenda sana kuangalia mipira ya hapa Afrika, sawa, na pia hata worldwide, kwamba Ulaya, Asia nini, kule Saudia.
Nyingi sana mimi vile waga naangalia sana, unaona. Kwa hiyo naangaliaga naona huyu mchezaji kwa mfano nikiangalia huyu mchezaji ona ana uwezo mkubwa sana, na kweli ukiangalia msimu unaofuata hautamuona tena kwenye ile timu ambayo alikuwa anaichezea. Unaenda kumkuta yupo kwenye timu nyingine ambayo ni kubwa zaidi, umeona hapo. Kwa hiyo mimi kwamba yani ile kumscout mchezaji pia mimi naweza vizuri tu, yani nikiangalia tu game zangu kama labda kama game 10 ya timu husika, naona kabisa hapa kuna mali, huyu hapa hamna kitu. Kwa hiyo scouting na kuitangaza yani timu yangu mimi kwenye hizo kazi naweza vizuri tu.
Promotion.
Promotion.
Ushatoka nje ya nchi?
Sijawahi kutoka hizi.
Saudi Arabia hujawahi kufika?
Saudia sijawahi kufika, ila japokuwa one day yes.
Kenya ila ushafika?
Kwenye hizi nchi za hapa Afrika hapa hivi, yani kokote hamna, sijawahi kwenda huko aisee.
Bora tuaminishe kwamba hujawahi kutoka nje ya nchi.
Sijawahi kutoka nje ya nchi mimi.
Wewe ni da.
Sio da, kwenye hii nchi nasema nimeshavuruga maeneo karibia mengi sana. Ila passport hivi kusafiri kwenda huko mbali kwenye sijawahi.
Unaweza kumuomba yeyote, hata engineer pale anakusikiliza pale anakutazama, au akupatie visa uende huko.
Yani kuna wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ni sahihi zaidi. Siwezi nikasema oh nianze kuomba watu sijui nini. Wakati wa Mungu ukishafika, yani wewe utaenda popote ambapo Mungu atakuwa anakupangia uende. Kwa hiyo haina haja ya kuombaomba misaada.
Kwa tumwache tu engineer.
Tumwache tu afanye majukumu yake ya Yanga na mengineyo.
Au sio? Labda tupende kusikia kutoka kwako, unawaambia nini mashabiki zetu kutokea Gallery TV Tanzania pamoja na mashabiki wenzako wa timu ya Yanga Sports Club?
Kwa mashabiki wa Yanga kwanza nianze nao. Yanga kwa kweli tunaweza tukasema yani 10 tena, sio mitano, yani 10 tena, kwa sababu tutachukua makombe consecutive yani mpaka miaka 10 na ifike. Umeona kwa hiyo Yanga fan wote, uongozi sijui nini, naweza nikasema tena Yanga mabingwa tena, umeona kwa. Na hamna kukata tamaa, yani hata kwenye level ya kimataifa pia tunaenda kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa kuhusiana na mashabiki wenzangu wa Yanga, tuendelee kuisupport timu yetu, tuipende. Na leo ni siku ya mwananchi, yani leo ni siku ya kufurahi. Hata ile timu ambayo tunaenda kucheza nayo, mimi nina uhakika kabisa tunaenda kuipiga goli za kutosha 5 na kuendelea. Umeona kwa? Tukienda kwenye mashabiki zangu, nasema kwa namna moja au nyingine wao lazima watusupport ili sisi tuweze kukua zaidi. Yani mashabiki wa Gallery TV Tanzania hawana budi kutusapoti zaidi ili mradi tuweze kukua. Kwa hiyo watusapoti kwa namna moja au nyingine ili sisi tuwe wakubwa zaidi, yani tujulikane na tuweze kufanya vizuri zaidi. Tulishawahi kufanya kazi nyingi kuanzia kwenye Sekeseke la Mtaa, tukaenda kwenye Giza la Mapenzi, mbona kwa? Tukaenda kwenye Safari ya Moyo, tukaenda kwenye Andiko, na sasa hivi tupo kwenye movie mbili ambayo ni Familia ya Single Mother pamoja na Ajira Mateso. Kwa hiyo huko kote mashabiki zetu tunaomba mtu tusaidie kuview, kushare na kucomment pia, ili mradi video ifike kwa watu wengi zaidi, wakishare nini, siku tunaenda kukua zaidi. Kwa hiyo mashabiki, support yenu ni muhimu sana. Kwa hiyo bila nyinyi sisi hatuwezi tukaenda mbele, kwa sababu tunasema watu nini? Watu ni mtaji. Kwa hiyo lazima kwa namna moja au nyingine watushike mkono tuweze kukua zaidi.
Bwana, tunakushukuru sana kwa kututengea muda wako. Labda tukuulize swali moja au fumbo au tuseme ni nini ambayo ya kuachia ndugu zetu pale. Unaweza kanifuatiliza maneno yangu
Maneno gani labda?
ninasema hapa?
Twende tuone kwanza kama ikiwa nani naweza nikajibu.
Nifuatilize tu. Huo ndo mtihani wako.
Haina shida. Haina shida, haina shida.
1, 2, 3, 4, 7.
1, 2, 3, 4, 7.
Nimeruka namba ngapi?
Hapo umeruka namba 6.
Wewe ajabu, mtihani wako ulikuwa unasema kwamba nifuatilize,
Sasa wewe umeniuliza umeruka namba gani ndio maana.
na wewe utakuwa kuniuliza. Mashabiki, hapa hakuna mtu hapa.
Hapa kuna mtu wa maana kabisa kweli.
Haya bwana, tunashukuruni sana kwa kuendelea kututazama sisi, na Mungu awabariki fans zetu. So usichoke kutuangalia, kututazama katika channel yetu ya Gallery Tanzania. Wote tunasema kwamba tazama uishi, huu ndo moto wetu. Tazama uishi au